Serikali ya Kanada kupitia mradi wa uwezeshaji kupitia ujuzi, yani ESP, inaboresha elimu ya ujuzi katika vyuo vya maendeleo ya wananchi nchini Tanzania. Katika utekelezaji wa mradi huu, kwa awamu ya kwanza, vifaa vya TEHAMA vyenye thamani ya milioni 430 za Kitanzania vilitolewa, ambavyo vinalenga kuongeza ufanisi katika matumizi ya teknolojia.
Kwanza kabisa inanirahisishia katika upatikanaji wa material kwa kutumia hizi kompyuta pamoja na internet. Inanisaidia kukusanya data zangu kwa urahisi zaidi, ambapo zamani ilikuwa inatugharimu usubirie kitu. Especially nitazungumzia kidogo kuhusiana na fani yangu ya ufugaji. Ilikuwa inatubidi ukitaka kufanya experiment kwa mnyama usubirie akue kwa kiasi fulani, ila kwa sasa hivi unaweza ukatumia kompyuta ukagoogle miaka ya mnyama unayemhitaji ukachukua kipimo ndani ya sekunde tu na sio kusubiria miezi au mwaka mzima. Elimu ninayopata hapa inanipatia ujuzi wa kuweza kujiajiri mwenyewe kwa kiasi kikubwa. So napenda sana kujiajiri mwenyewe kupitia fani yangu ya ufugaji, nikishukuru na serikali ya Kanada kwa kuniletea haya vitu vinaweza vikanisaidia kuweza kujiajiri mwenyewe.
Kubwa zaidi, msaada wa vifaa hivi vya TEHAMA kutoka serikali ya Kanada ni kwamba vimetupa mazingira mapya ya kufundishia. Hapo zamani kidogo au kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia kompyuta ambazo uwezo wake ni mdogo, labda mwanafunzi hawezi kufungua programu mbili kwa wakati mmoja, kwa hiyo ilimlazimu labda mwanafunzi kuwa tu na programu moja. Lakini kwa sasa hivi tuna kompyuta ambazo zina uwezo mkubwa, mwanafunzi ana uwezo wa kutumia programu za kisasa. Na kwa hapa chuoni kwetu sisi tuna wanafunzi wengi, takriban fani zote zinashiriki mafunzo haya ya kompyuta. Kwa hiyo ni muhimu sana, na serikali ya Kanada imetupa mwendo katika jitihada za kutoa elimu ya kompyuta hapa chuoni.
Tunashukuru katika hilo, pia tumeweza kupata ujuzi mbalimbali, especially kwenye kozi yangu pia mimi, kwa sababu ninasomea majumbani, kupitia kompyuta pia inatusaidia kuweza kuenenda kisasa zaidi. Mfano katika swala zima la michoro, tunaweza tukatumia pia kwa njia ya simu, naamini kwa njia ya kompyuta kuweza kufanya hiyo michoro. Kwa hiyo pia tunashukuru katika hilo, lakini pia na matumaini yangu makubwa sana kama vitaletwa tena vingine zaidi vitatusaidia kuweza kupata knowledge zaidi.